Nyumbani. So huku tunauanga pia. So mtu asijali, ukiona umefika kwa shida na hauna njia ingine, kitu yenye mdosi anaweza elewa ni mtu wa karibu na wewe kabisa amefariki, aidha mtoto wako ama mama yako, unaona, eh?
Kabisa.
Ama mzee hata
Mungu
Na wacha
kama yuko.
atusaidie.
ama mzee wako unaenda utafanya ni utafika huku sema Mungu haki nisamee mtoto wangu kitu isitendeke, nilikuwa tu njia ya kuhepa. Hakuna kitu Mwarabu anaelewanga ati fulani ni mgonjwa, ati fulani ni mgonjwa, mtu wangu ni mgonjwa. Na tena wacha niwaambie, ukiwa huku na
Shiri, thank you for the gift.
Mm?
ukiwa huku na maybe baba yako amekufa, hujaenda matanga. Unajua ukiwazoesha hivyo, hata mtu mwingine akikufa watakwambia tu si ule alikufa hukuenda. Eh?
Utasema
Mm.
Sasa si utume tu pesa, unaona?
anafurahia nini?
So jaribu tu anything, au wanatakanga hivyo, na uonyeshe kabisa, hata kama ni chakula huwezi kula, lia kabisa hata siku 3.
Mm.
Ilibidi wamkatie tiketi yako nyumbani, saa hii anatibiwa.
The better. So watu watafute njia, ukiona kimeumana huwa mtu anza mwende ukienda nyumbani.
Mambo zenu ma.
Mm.
Ehe, na ukiua unakuwa serious, hapana unaua na umenyamaza.
Habari zenu ma.
Mzuri sana, karibu.
Mzuri,
Nzuri.
Ah, habari zenu pia.
Asante.
mzuri Masi.
Mzuri.
Mi nimeingia tu na kucheka. Hey.
Unataka kuua nani? Wewe unapenda kucheka sana. Unataka kuua nani?
Ah, ah. Ah, ah. Hizo vitu zenye nasema ni vitu za ukweli, si ati ni za kudanganya.
Mm.
Unajua wakati mwingine unaweza fikia mahali uwezi, unaona, labda hata pengine unaitisha mshahara, ni mambo ya school fees.
Yes.